Hadi siku ile nilikuja kutoa ushuhuda hapa mbele. Nilikuwa nasema nyumba yangu ina amani.
Ni kawaida ukitoa ushuhuda huwa shuhuda zinaendelea. Ukiwa mchoyo wa shuhuda mambo yako yanakwama.
Sawa.
Wewe utatoa ushuhuda mpaka watu watasema yeye kila siku. Wewe endelea na ushuhuda wako.
Siku ile nikatoa ushuhuda nikasema mchungaji, nyumba yangu ina amani, ukaniombea.
Ndio.
Nikaenda nyumbani nikamuhusisha mume wangu.
Ndio.
Nikaongea naye nikamwambia twende kanisani, hakunijibu.
Ndio.
Sasa leo nimeamka nimeamkia hospitalini kumwangalia jirani yangu.
Ndio.
Nilivyorudi nikawaandaa watoto haraka haraka, nikamwaga mimi nenda kanisani, kurudi nitakuta mara kazini alipigiwa simu sasa hivi yuko kazini hata ameitwa.
Wait. Mbona unabananisha vitu? Unaona anavyobananisha vitu sasa.
Anabananisha na kunyima utamu.
Unajua, eleza kwamba nilitoa ushuhuda na mchungaji kwa kutumiwa na Roho Mtakatifu, maana huyo ndo tunampa sifa. Ibada nyingine zinazofuata akigoma huyo hapa, hata tujikatekate kama manabii wa bahari hakuna kitu. Kwa hiyo lazima tumbembeleze, tumrudishie utukufu Yesu Kristo, sawa eh? Kwa hiyo lazima useme Yesu akakutumia ukanifungua, nilikuwa na vifungo hivi na ukaniambia hivi kuhusu mume wangu, sio amekuja kazini ameitwa, nashukuru. Ngo njia rahisi tatu, twende vizuri.
Mchungaji, samahani.
Haya,
Kwa sababu ulisema haraka haraka kwa kweli.
Ona sasa. Haraka haraka nilizosema ni zile nilikutana tukasalimiana, nikamwambia mimi niko poa tu, tukaulizana ulizana, baadaye hizo ndo sizitaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nikatoa ushuhuda, mchungaji nashukuru, akaniombea, akasema atapigiwa simu na ataitwa kazini.
Nani atapigiwa simu?
Mume wangu.
Mimi nikakwambia atapigiwa simu.
Ukasema Mungu atawabariki wewe na nyumba yako.
Mungu atawabariki. Sawa. Kwani niliposema mimi nikasema umeshtuka?
Sasa
Kwani jamani kuna punda aliongea hapa?
sikushtuka.
Nilikuombea nikasema kuna kitu kipo kwa mumeo.
Amina.
Ukifika nenda kamwambie kimetoka au bado kipo, anzia hapo.
Amina.
Ulimuuliza?
Nilimuuliza, akaniambia wewe umejuaje?
Aha. Yaani hata waifu wajui lakini mchungaji anajua. Pigie Yesu makofi, haleluya.
Nikamwambia ameniambia mchungaji.
Ukamwambia amekwambia mchungaji. Ndio.
Nikamwambia amesema twende kanisani, hakunijibu.
Akakaa kimya wapi?
Sasa leo nilivyorudi hospitali, nilipofika pale nyumbani, sikumwambia tena twende kanisani kwa kweli. Nikaandaa tu watoto, nikamwambia nikirudi.
Alikuwa hana kazi muda gani?
Alikaa tangu mwezi wa tatu.
Tangu mwezi wa tatu. Simu kapigiwa lini ya kuitwa kazini?
Alipigiwa simu Alhamisi kama hivi.
Alhamisi. Na wewe hapa kwenye kongamano ulikuja lini? Jumatano na Alhamisi, au siku ambayo umekosa ni jana?
Alhamisi nilikuja.
Alhamisi ulikuja. Ndio siku jana ndio ulikosa.
Jana ndio. Basi sikumshirikisha tena kumwambia twende kanisani. Sikumwambia kwa sababu alikaa kimya. Kwa hiyo nikafika nikaandaa watoto nikamwaga, nikamwambia kwa kweli nikirudi sitakukuta, utakuwa ushaenda kazini. Mimi naenda kanisani. Akaniambia sawa. Kumbe nyuma anajiandaa. Nashukuru amekuja mume wangu.
Sio mbaya, sio mbaya tukimjua. Jamani, mwenye mali yake achangamke.
Lakini kuna kitu ya mume kurejeshwa kazini, ulimwambia hivi, kati ya watu wachache ambao watarejeshwa, yeye atakuwa wa kwanza. Nakumbuka ulimwambia hivyo.
Ndio huyo au nilimwambia mwingine? Ndio wewe. Wakati nakwambia alikuwa ameshapigiwa simu.
Alikuwa bado.
Alikuwa bado. Basi itakuwa sio Alhamisi, itakuwa sio Alhamisi. Itakuwa labda Ijumaa ndio amepigiwa. Hebu mwenye huyu mrembo aje hapo.